Shoga, kwani mimi hata naelewa?
Unaelewa nini tena rafiki yangu?
Sielewi Christmas hii yote inaendaje?
Umefanyweje?
Si unamjua yule nanilia Jose
Nani? Ehe, yule kaka nakupata rafiki yangu. Ehe, amefanyeje?
kaniacha.
Ha. Sasa shoga yangu unaacha ndio kitu cha kulia.
Yaani wewe hujui tu, nampigia simu apokei.
Unashukuru shoga yangu, tukale vipi? Twende bichi tukale upepo wa bahari. Unaoneje Christmas shoga yangu sikutokea nini?
Sikiliza, yaani wewe juzi nimeongea naye amesema tu anitaki.
Ah, bwana usilie, usilie, usilie rafiki yangu unaniangusha sasa.
Ila kweli kesho twende bichi tukale upepo wa bahari.
Eh, hapo umenifurahisha, hapo umenifurahisha. Eh, tunaenda kichi gani?
Eh?
Tunaenda kichi gani?
Koko.
Ah, mwambie ndio mbaya, nitachagua nzuri nzuri.
Twende Koko bwana.
Nzuri. Ah, bwana muongo. Kwanza unalialia, mimi sitakwenda na wewe.
Sili bwana, sili bwana.
Unakuwa mpole sio?
Sili. Hmm?
Hivyo unachangamka. Unajua upepo wa bahari?
Eh. Kwanza mtu mwenyewe mfupi.
Umeona?
Eh, kama konte.
Inabidi sasa tuchangamke kwa sababu viatu virefu virefu shoga yangu. Si umeona mwenzako nilipokutelezea namna hii. Umeona mwembamba lakini leo nimekuwa mrefu.
Eh. Kwa hiyo kesho tunaenda bichi.
Tunaenda beach.
Ah, anajiona amewini alivyoniacha hana lolote.
Kweli kabisa.
Mm.
Mdogo wangu,
Abe kaka.
sasa leo nimekuja na zawadi kidogo.
Asante. Asante, unanipenda kakaangu.
Ifungue hapa hapa, sio ya siri.
Sio siri.
Ifungue tu.
Mimi nazoeaga siku zote waga naniletea za siri.
Alafu soma nisikie.
Tuzaliwe naye upya, tuwe viumbe vipya kwa kuungama na kuacha dhambi zetu.
Ehe. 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 I see. Na sijui niongee kama yule.
Nani?
Yaani jina la Yesu.
Nani?
Hapana, ngoja niongee kama mimi. Christmas, sawa. Christmas kama Christmas yenyewe inamaanisha kwamba ni kuzaliwa kwake Yesu.
Ehe. Mm. Mhm.
Sasa kama ni kuzaliwa kwake Yesu, kuna maneno yalikuwa yanaongelewa na mchungaji mmoja huko.
Mhm.
Anasema haitupasi kutenda dhambi siku ya Christmas. Inabidi tuwe watakatifu kwa sababu aliyezaliwa siku ya Christmas alikuwa mtakatifu.
Kwa hiyo tusifanye kwenye dhambi kwenye Christmas, tufanye siku zingine.
Alitafakari ujio wake.
Siku zingine. Siku zingine.
Yaani inamaanisha yani ubadilike, ubadilike, yaani uangame na kuacha dhambi.
Nibadilike. Sasa nibadilikeje? Niwe mnene, niwe mwembamba au
Yaani mdogo wangu, yaani ndio maana leo Mungu
Kafanya nini?
kanituma nije nikwambie.
Kakutuma.
Najua kuna maana kubwa.
Hajakuagiza. Hajakuagiza ila kakutuma.
He Mungu wangu. Yaani yenyewe leo siku ya Christmas, siku ya Christmas sio siku ya kutenda dhambi, ni siku ya kuungama na kuacha dhambi na kutafakari juu ya Yesu wetu Kristo. Kwa hiyo mimi naishia hapo. Sitaki maswali, full stop. Imeishia hapo.
Huyu nani? Hello?
Hello baby baby.
Yes baby.
Mambo
Poa my honey, my love.
mzima?
Mi mzima.
Unakumbuka leo tumekubaliana nini baby?
Nakumbuka. Hebu nikumbushe kidogo ila sikumbuki.
Yaani leo tumekubaliana kwamba mkesha wa Krismasi inabidi uje geto, yaani nishatandika mashuka, nishafua, sauce tayari nishaandaa kila kitu yani. Kwa hiyo ni wewe tu kuja, sio kusema uje upike, pika nishapika, fua nishafua. Kwa hiyo ni kuja tu.
Kwa umeshapika?
Nishapika kila kitu.
Oyo. Ehe.
Nakusubiri sasa ufanye uje.
Kwa kweli mimi siji.
Wewe unanizingua na tumekubaliana kitambo.
Mimi naenda kwenye mkesha wa Christmas. Kakaangu kaniambia mpaka kutana na pastor akamwelezea aenda kwenye mkesha na mimi naenda kwenye mkesha.
Si tulikubaliana kwamba utakuja kukesha geto?
Kukubaliana sio tatizo, lakini maelekezo yanaweza yakabadilika. Mimi ninachokushauri twende kwenye mkesha bwana.
Wewe kila siku unanipoa yani. Yaani tunakubaliana unashindwa kutimiza ahadi. Mambo gani?
Hapana bwana, si unajua tena ni mkesha, Yesu Kristo anazaliwa. Twende, na kushauri twende.
Feli bwana, kama hivi hivi mimi tutakuja tuachane.
Poa, hakuna shida.
Kwa mwanangu vipi?
Ah, Blood vipi? Shwari. I say, vipi sasa ule mchongo?
Ule mchongo mwanangu. Nyama lakini nyama.
Blood, yani mimi nishajiandaa kila kitu. Nishatafuta geto la yaani leo usiku silali hapa Blood. Silali hapa kabisa na kuachia uje mwae mwae, yani kila kitu cha kwako Blood.
Mwanangu mchongo umevuma, si unajua shemeji yako amezingua.
Oh, Fanya umefua mashuka mwenyewe mbwembwe nyingi. Oh, mimi napika mwenyewe leo wali nini? Bladi amezingua.
Yaani wewe mwanangu ndo akunifariji afu unanisnitch, unanicheka, sio unyama.
Kwani Bladi amesemaje? Amesemaje?
Sema anaenda mkesha, eti mkesha Christmas. Christmas inaingiaje kwenye makubaliano?
Ah, Bladi ndio unachukia hicho? Huyo mwanamke unataka mkeshe nini? Kesho Krismasi lazima aende kwenye mkesha. Wewe mwanamke, Mungu kwanza Bladi, vipi wewe? Wewe mwanamke
Ah, na wewe unanikandia mwanangu, sio unyama.
unazingua.
Yaani leo mkesha wa leo kwa mzuri.
Kibaridi hiki kakaangu.
Kabisa kibaridi mimi. Leo
Mungu wangu yala bi toba.
toka badala ya kukemea tuombe.
Kumbe kuna watu wanaanga hadi asubuhi. Mungu wangu. Kwa jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai.
Tulia, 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 tulia. Huyu sio mkoba ni
Dawa ya
leo sije nikaganda. Haya. Hivi nani wanasemaga uchawi toka, uchawi toka.
toka uchawi, toka uchawi, toka uchawi, toka uchawi. We mama.
Sasa vipi, mbona hapa tena? Eh?
Hapa nilikuwa natafuta hela ya kwenda kula Christmas. Kuna mtu nilimwambia ataniletea ng'ombe, sasa ameenda kwa Mungu kwa.
Hela kwenda kula Christmas? Hapana,
Hapa natafuta kwamba ningepata.
Christmas haiko hivyo. Christmas haiko hivyo.
Nitakula nini sasa?
Sikiliza nikwambie.
Sina hela.
Haya, sikiliza nikwambie. Christmas ni ujio wa Yesu Kristo. Kuvaa kote sijui kufanyaje. Kuja.
Yesu ni nani?
Sikia, unaona unaongea sana. Ngoja nikupe tu hela uende ukananiliu.
Mama.
Shika.
Ila huyu inabidi tumpeleke kwa pasta akatubu dhambi, si unajua?
Acha aende, acha aende akae.
Hapana, twende, twende, twende mama, twende.
Kwa Yesu eh?
Yes.
Mchana wa Krismasi ulipofika, mambo yalikuwa kama ifuatavyo.
Hey. Yaani tunahama kijiwe. Unajua afu iko wapi? Ebane, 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 ebane. Yaani wewe bwana, unajua umefika. Oh, bwana, sasa sikia, unajua natakiwa nizimue.
Utafika salama kweli wewe? Wa
Amesaliti. Hajaenda kulewa wewe.
Shika. Kula.
Christmas. Unasema una tweet? Wewe.
Sikiliza. Sikiliza niwaambie. Wewe zima kwanza muziki unisikilize.
Nasemaje? Unajua mziki wewe.
Muziki.
Aya, si umekuwa pasta siku hizi? Pasta.
Msikilize.
Mimi Biblia yote iko hapa.
Iko wapi?
Hapa.
Mna bia hapo.
Unamaanisha iko kichwani hapa.
Oh.
Hapa kichwani.
Kwa sasa hivi mnatoka wapi?
Unauliza tena?
Mnatoka wapi mnaenda wapi?
Ila nakuuliza hilo.
Mnatoka wapi mnaenda wapi?
Unanichelewesha kusikiliza mtu.
Tunatoka klabu tunahama klabu. Tunatoka klabu tunahama klabu. Bandika bandua. Ulizungumzia Christmas.
Nimewaletea neno leo.
Liko wapi?
Neno ambalo ni la thamani sana. Ukilisikiliza unapata a lot of money.
Yo bia mpya. Vena muda.
Una maneno. Una maneno.
Vena muda basi.
Leta pesa usilete maneno.
Sikiliza sasa. Sikiliza sasa niwaambie, sikiliza.
Leta pesa. Unayo?
Sikiliza kwa makini sana, nisikilize. Mimi nimejitoa hapo, nimesimama na mambo yangu naenda huko, lakini nimeamua niwaambie kitu. Nisikilize kwa makini. Tegeni akili zenu. Siku ya Christmas sio siku ya kulewa. Sio siku ya kuwa tungi, sio siku ya kushika machupa na
Unataka nilewe siku ya, unataka nilewe siku ya msiba wangu?
siku ya Christmas, siku ya Christmas ni siku ambayo Yesu Kristo alizaliwa kuja kutukomboa sisi na kutuokoa.
Usijisukume sana balance.
Kwa hiyo inabidi tuache, sio siku ya kutenda dhambi kwamba ndo uende kunywa pombe, mara uzinzi, sijui mara nini.
Ulikuwepo? Ulikuwepo?
Hiyo sio maana yake.
Krismasi nasema sisi ni walevi tunapenda kulewa.
Lakini kweli tunakunywa kwa Yesu.
Sasa wewe unatuambia ulikuwepo Yesu anazaliwa?
Sema
Kijana, mnakuwa sasa hivi nyinyi.
wewe
Sikiliza, mimi sirudi kuongea tena.
Sikilizeni sisi wazee. Maisha ni hapa hapa duniani.
Kama unanisikiliza nisikilize, kama unisikilizi utajua wewe.
Maisha ni hapa hapa duniani.
Mwenye masikio nasikie, na asiye na masikio wewe una masikio.
Wewe uko kwa Yesu, uko kwa Yesu.
Sawa. Eh?
Twende kwa Yesu.
Twende.
Bia
Twende na wewe, twende na wewe.
Wana ni aje?
Twende na wewe.
Wapi?
Twende kwa Yesu.
Wapi?
Twende.
Yuko wapi? Mleteni hapa hapa.
hii sura ya kuokoka hii.
Twende.
Ana pombe?
Eh?
Ana pombe?
Pombe.
Twende bana,
Twende wewe, twende.
Usichewereshe, hebu niachie.
Twende bwana.
wewe unadhani Mungu alifanya vitu vyote?
Umekataa?
Mbinguni kuna bia nyingi.
Ndio maana nakupendaga sana wewe.
Mbinguni kuna bia nyingi. Mungu alifanya vitu vyote.
Kabisa.
Unajua viwanda vyote vya bia Mungu anawapa uhai watengenezaji.
Mimi nawaambia nawapenda mno, nawapenda sana. Wewe subiri tuongee biashara hapa, sawa? Sasa sikiliza, unasikia? Wewe sio wa kukaa hapa. Kwa nini ukae hapo kuuza pombe? Pombe waachie hapa, sawa?
Kwa hiyo wewe unataka nini yani?
Uzi.
Wewe unataka nini?
Wewe nisikilize mimi, sawa? Achana na mambo haya. Hawajui wewe anasema mwaka mpya umefika, mwaka mpya Krismasi yetu twende kanisani.
Mimi pombe ndo
Kanisani kuna pombe?
pombe inaniingizia hela, inaniingizia kipato, yani maisha yangu ndo kuuza pombe.
Kanisani kuna pombe? Kuna zaidi ya hizo. Mimi nakupenda. Mimi nakupenda.
Mimi sitaki. Mimi sikupendi.
Sawa, unafikiri naringa?
Wewe nenda tu, mimi sikupendi.
Haya sawa.
Haya. Erika shogangu, kuna limzee limesema eti linanipenda. Yaani limzee kabisa linanipenda.
Sikia shoga, mzee gani kwanza?
Limekuja eti linasema mimi limenipenda mimi. Niachane na eti kuuza pombe na pesa zaidi ya pesa.
Kwaona mpango gani? Unataka uniache hapa mwenyewe nisugue daga au si?
Mimi kwa kweli sijampenda. Siwezi nikamkubalia.
Achana naye, mtu mwenyewe yule wa ovyo, ana mke ana watoto, utapigwa.
Kwa kweli ndio maana mimi mwenyewe sijakubali.
Lakini subiri shoga, nataka nikupe huu ndio mchongo wa mjini. Kula pesa, kula pesa. Na linaonekana lina pesa lile. He, umeenda nyumbani kwao.
Kweli eh?
Wewe wewe maamuza.
Hivi ana pesa?
Ana pesa kinyama yani.
Unasikia nilikwambia?
Piga pesa, lala mbele.
Twende basi. Twende basi.
Aya, sasa nimekukubalia. Tunaenda wapi sasa?
Ehe.
Tembea vizuri sasa. Mimi naogopa watu ambao wamelewa.
Hamna cha kuogopa, hakuna kuogopa.
Oya, oya.
Mimi hapa.
Mbona kama mnisikilizi kabisa?
Nasema
Huyu si mke wangu huyu.
kamata na nani?
Huyu si mke wangu.
Oh. Mume wako umemuoa yeye, amekuoa wewe.
Unamgusa mke wangu?
Nimemoa mimi.
Hebu unamgusa mke wangu?
Wewe mke
Unajua mke wangu? Umegusa kwenye mke wangu? Mke wangu uko nitaka. Mimi mke wangu.
sasa sikiliza, shika pombe nikuonyeshe.
Wewe umeanza lini mke wangu?
Shikilia nikuonyeshe. Shikilia nikuonyeshe.
Umeanza lini? Kaa chini, kaa chini kwanza.
Shikilia nikuonyeshe basi.
Kaa chini, kaa chini.
Subiri, subiri basi.
Wewe unacheza na mke wangu sana. Kaa chini. Kaa chini pumbavu. Mke wangu. Nini unachonifanyia hivi? Ndio usiku wa Krismasi unautoa kafara hivi? Eh? Kwa namna hii?
Yaani huyo hapa. Yaani
Toa maelezo.
alikuwa na naniliu, nilikuwa namsindikiza hivi.
Wewe unamsindikiza wewe nani? Wewe ni security. Hem, tembea tukute nyumbani sasa hivi ndani ya muda.
Shoga yangu, kuna upepo.
Mama.
Au unaonaje shoga yangu? Amina Mdosho amenipigia simu. Amina, hilo gauni nilikwambia nenda nalo taratibu.
Baba. My dear.
Subiri. Wewe Amina, gauni hilo mbeba bila hata kuomba.
You come, come, come first.
Aya, subiri.
Come, come. You baba. Hey, look for this manundu.
Vipi ndugu yangu, mbona hivi umelala bichi tena? Umeibiwa?
You for this mpigo, think that is salama that.
Uko timamu?
Shida za dunia tu hizo.
Sikiliza niwaambie bwana.
Maisha hapa hapa duniani.
Sikilizeni niwaambie.
Wasikize matapeli wengine hawa.
Usimpige mwenzako utapigwa na wewe.
Tapeli wewe, tapeli.
Mimi sio tapeli.
Vipi?
Nenda kurekodi sasa hivi, sikiliza.
Mlipoanzia nami na include. Ni hivi, siku ya Christmas.
Kaka hujapiga hata mswaki afu usijisogelee mwenzako.
Siku ya Christmas. Nisikilize, siku ya Christmas sio siku ya kwenda bichi kwamba ndio siku ya starehe.
We, ndio siku ya starehe, ndio weekend yenyewe.
Siku ya Christmas ni kutafakari juu ya ujio wa Bwana Yesu Kristo, ni kuzaliwa upya.
Unajua nini kuhusu Kristo? Unajua nini kuhusu kuzaliwa kwa Yesu?
Inabidi
Ulikuwepo? Unajua tu kama mimi siwapendagi sana rafiki yangu.
Mama baba Yesu.
Baba Yesu.
Anakuta baba Yesu. Mwanangu.
hebu
Atuonyeshe na mama Yesu yuko wapi?
simama, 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 simama.
Vipi mbona kama tumekuja kujiletea tu matatizo?
Hizi tu kupigwa.
Na sikiliza, huyu anaweza kuelezea kila kitu kilichomkuta. Nilikutana naye nilimwambia maneno kama haya haya, lakini hakunielewa. Lakini sasa hivi kanisa atakuwa amenielewa.
Mimi sio juu ya jaji, sasa unaniambia
Na Mungu mkubwa sana. Ilikuwa nife miezi tatu. Amenisaidia sana sana. Kuanzia leo baba mchungaji, niko hapa tayari kukusimamia.
Amina, amina. Na nyinyi pia mnaweza kuungana pamoja nami,
tuungane wapi?
mnaweza kuungana pamoja nami,
Tunaweza baba, tunaweza.
na tunaweza tukaenda kanisani siku ya leo tukatafakari juu ya ujio, tukajiandaa kwa ajili ya Christmas ipasavyo na sio tunavyofikiria sisi.
Amina baba.
Na tunaweza tukaenda.
Amina.
Na hilo ndio lilikuwa igizo letu.